Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo kama uko karibu na channel yetu, leo nataka nikuletee update kuhusiana na mwendelezo wa lile sakata la Paula pamoja na Harmonize, bila kumsahau mama yake ambaye anafahamika kwa jina la Kajala Masanja. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kwa muda mrefu sana tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya couple ambazo zilikuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii hususan kule Instagram ni hii couple ya Harmonize pamoja na Kajala, and then ilichukua muda kidogo, and then baadaye mambo yakawa chembele na wakaachana. So kitu ambacho kilitokea bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba mahusiano hayo walivyoachana hawakuachana vizuri, waliachana kwa shari bini mbilinge, ambapo chanzo kilikuwa ni kwamba Harmonize bwana, kuna video ambazo zilikuwa zinavuja kati ya ambazo zilikuwa zinamhusisha Paula pamoja na Harmonize. Yani kuna video pamoja na message na vitu vingine kama hivyo ambavyo vilikuwa vinamhusu Harmonize na Paula. Yani Harmonize alikuwa anajaribu kumtongoza Paula, na alikuwa mujibu wa zile conversation ambazo zilikuwa zimevuja ni kwamba zilikuwa zinaonyesha kabisa wazi kwamba hapo zamani kulikuwa kuna mahusiano kati yao. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Paula, mahusiano ya mama mtu sasa ya Kajala na Harmonize yalikuwa moto moto kiasi kwamba wakaamua mpaka kucholana tattoo, yani initial name au initial letter ya majina yao waliamua kuyachora shingoni. Yani Harmonize ile Konde Gang au Konde Boy ile K, ni kwamba Harmonize alichora K akiwa anamaanisha Kajala shingoni kwake, and then Kajala na yeye pia akaandika H yani Harmonize shingoni kwake. Kwa hiyo yote hayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba mapenzi yao jinsi gani yalivyokuwa yameshamiri. Sasa kitu ambacho kimekuja kuhappen baadaye baada ya kuachana ni kwamba Harmonize alivyoenda Kenya, yeye ndo akawa wa kwanza kabisa kuicover ile tattoo, yani kuifuta. Harmonize ile K ya Kajala shingoni kwake akaibadilisha haraka sana na ikawa Konde Gang. Sasa kwa upande wa Paula, oh, sorry, kwa upande wa Kajala sasa ile H yeye akawa amekaa nayo muda mrefu sana, lakini siku ya Sabasaba pale alifanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari na Kajala akafunguka na kusema kwamba aliulizwa kuhusiana na hiyo situation ya kwamba vipi kuhusu issue ya wewe kufuta hiyo tattoo ya Harmonize hiyo H, ambapo kwa upande wa pili kule Harmonize yeye ameshafuta. Kajala alikuwa hayuko radhi sana kuzungumzia mambo hayo, akidai kwamba vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano yake yote yaliyopita vitakuja kuwekwa wazi katika reality TV show ambayo itakuruka Wasafi, ambayo inaitwa Like Mother Like Daughter na vitu vingine kama hivyo, itaruka Wasafi, lakini bado haijaanza kuruka mpaka leo hii. Lakini alisema kwamba huko ndo kila kitu kitakuwa wazi, lakini kuhusiana na ile tattoo ataifuta hivi karibuni. Sasa hivi karibuni tu kumekuwepo na vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea, na ukizingatia ni kwamba ni kipindi ambacho kinakaribia kabisa birthday ya Paula binti wa Kajala. Hivyo basi moja kati ya vitu ambavyo Paula amevifanya kwanza kabisa kama surprise kwa mama yake ni kwamba ameamua kumsurprise na huyu tattoo artist, mtu wa kuchora tattoo yule, amemsurprise Paula, amemsurprise mama yake na huyo mchora tattoo. Kwa hiyo ameenda kuifuta ile tattoo on the spot. Na hata ukitazama mazingira ambayo yanaonyesha tattoo hiyo ikiwa inafutwa ni sehemu fulani hivi ambayo sio ofisi ya mtu anayefuta tattoo au sio nyumbani kwa kina Paula na Kajala, bali ni sehemu tu ilikuwa kama vile sehemu ya kuchill, ndipo hapo hapo wakachukua muda na kuamua kuifuta hiyo tattoo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe Paula alikuwa ana wish katika birthday yake kabla birthday yake haijafika ni ile tattoo, kwa sababu inasemekana kwamba ile tattoo ilikuwa inamkera sana Paula kuliko mtu mwingine yeyote. So wameifuta ya ile H ambayo ni initial name ya Harmonize katika shingo ya Kajala imefutwa na sasa hivi imechorwa ua fulani hivi jekundu likiwa lina decoration nyeusi, wameikava yani kwa juu. So ukiachana hayo yote sasa ni kwamba kuna yule tattoo artist mwenyewe ambaye amefanya hiyo kazi ya kufuta ile tattoo, amefanya mahojiano bwana na moja kati ya vyombo vya habari hapa Tanzania, Dar es Salaam, na amefunguka kuhusiana na situation zote ambazo zimehappen mpaka kufutwa kwa ile tattoo. Kwanza kabisa ameulizwa kwamba je, hii issue imeanzia wapi na ni nani yule aliyekutafuta kwa ajili ya kazi hiyo ya kwenda kufuta tattoo ya Kajala ambayo ni initial name ya Harmonize shingoni. Jamaa akafunguka hivi.
Kifupi ilikuwa Paula ndo amenicheki mimi kuhusu swala la kutaka mamake aifute ile H, na alitaka kufanya Kitu special kabla hajaingia kwenye birthday yake ni Paula alinicheki akanipigia simu bwana.
Yeah, so Paula ndiye aliyemcheki huyu jamaa kwa ajili au kwa lengo la kufanya mchakato wa kufuta hiyo tattoo hapo shingoni. Lakini pia vile vile ukiachana hilo basi kuna update au kuna detail nyingine jamaa ameendelea kufunguka.
Paula ndo aliyelipia ile tattoo. Alifanya kila kitu kuto bila mamake kujua kama nini kinachoendelea.
Yeah, so Paula ndiye pia aliyelipia ile tattoo kufutwa. So of course kama nilivyokuelezea hapo mwanzoni kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kikimkera kwa muda mrefu sana, kwa hiyo ilibidi afanye hivyo. Yeah, ukiachana na hilo sasa, gharama za ile tattoo pia zimewekwa wazi, ni takriban zaidi ya milioni 1, ni kama milioni 1 na zaidi. Mchora tattoo huyo pia wakati anafanya interview hiyo amefunguka kuhusiana na hilo.
Hiyo imemkosti pesa nyingi sana,
Kama shilingi ngapi tunaweza kushare na sisi?
kama kwenye milioni hivi na kala laki fulani hivi cha usumbufu sumbufu.
Wakati
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiachana
Hiyo
na hilo ni kwamba kuna issue nyingine ambayo imetokea, ni kwamba binti bwana amesema kwamba tunaondoa uchafu wakati ile tattoo inachorwa. So hiki ni kitu kizito kidogo.
tumesikia sauti kwamba tunatoa uchafu. Nani alikuwa anaongea ile?
ni sauti ya Paula ile.
Sauti ya nani?
Paula.
Yaani uchafu akimaanisha ile H.
Kwa hiyo.
Yeah, so Paula inasemekana kwamba pia ukiachana hayo yote, wakati ile tattoo inachorwa ni kwamba Paula alisikika akisema kwamba tunaondoa uchafu. Kwa hiyo it means kwamba ile H pale ni uchafu, ambapo watu wengi sana wameona kama vile lilikuwa ni dongo kwa Harmonize, yani hili shiti, sorry, yani hii ni kama vile matusi fulani hivi yamerushwa kwa Harmonize moja kwa moja kwamba ile H au initial name ya Harmonize ni uchafu shingoni kwa mama yake. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation nzima. Hapa nitakusomea baadhi ya comment za watu kuhusiana na hiyo issue ambayo imehappen. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Alonso Mauzo amesema kwamba bwana anacheka kama mazuri, chezea pesa wewe. Huyu hapa mwingine anaitwa Zeko 58 amesema kwamba wewe PC ya tajiri chui unasema pesa inatoka wapi? Ameuliza hivyo. Huyu hapa mwingine amesema kwamba tulia hapa pesa ipo. Huyo mwingine hapo ni shabiki wa Paula anaitwa hapa Saidi PJ amesema kwamba bwana kazi ya Ray hiyo, yani Ray ndiye anaonekana, watu wanadai kwamba Rayvanny ndiye aliyesimamia mchongo mzima wa malipo na mpaka hiyo tattoo imefutwa mpaka hivi sasa. Huyu hapa anaitwa Debil na Dan amesema kwamba bwana wasitupange sasa, mtoto anamnunuliaje mama kufuta tattoo, anamwamuliaje mama kufuta tattoo. Huyu hapa Faraja Niwa amesema kwamba bwana anatoa wapi, si anachukua kwa Rayvanny. Kuna mtu hapa anaitwa bwana hapo aliyehusika si mwingine bali ni Vanny Boy, huyu anaitwa Boy Gavan. Huyu hapa mwingine amesema bwana kweli mambo ni moto hapo sasa. Huyu anaitwa Silva Ima. Na mtu mwingine hapa amekuja amecheka sana, yani emoji nyingi sana, yani comment nyingi sana hapa ni za emoji. Comment nyingi sana ni za emoji, watu wengi sana wamechekeshwa na kitu ambacho kimehappen. Je, wewe unazungumziaje swala hili? Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.